Sawa, biashara haiwezi gonga ukuta bure, inagonga ukuta kwa sababu kuna kitu ambacho kimesababisha biashara kufanya namna gani? Kuweza kugonga ukuta. Na ndio kitu ambacho hivi sasa mimi ninakuelekeza kuweza kutambua ni kipi hiki ambacho huwa kinasababisha biashara nyingi tu sio mzaa, kwamba unapata mtu alikuwa na wazo hilo, lakini wazo linaingia kwenye vipimo, alafu baadaye lile wazo alizai matunda. Sababu kuu ambazo zinasababisha biashara nyingi hufa ndani ya miezi 6 ya kwanza. Ya. Ndio kitu ambacho leo hii kwenye bao la asubuhi inabidi niweze kukusaidia sana katika kuweza kukupatia udadavuzi huu pasipo kuchakachua, ili ukaweze kujua utafanyafanya vipi iwapo swala hili linaweza kujitokeza. Utafanyafanya vipi? Ya, utajikusanya kusanya vipi, kwa sababu ama utaepuka vipi? Kwa sababu si lazima uanze kitu kianguke ndio baadaye ukajifunza pale. Kuna vile unaweza kuepuka vitu, kwa sababu kuna watu ambao wamepita barabara hiyo na ikawalemea. Wewe unakuja na utofauti fulani, unakuja na utofauti wa kusema kwamba mimi singependa kupita barabara hiyo. Hizi sababu 7 ninakusaidia nazo. Wajasiria wengi sana, wajasiriamali wengi sana msikilizaji, huanza biashara wakiwa na matumaini makubwa sana, lakini ndani ya miezi michache mambo hubadilika. Ndio maana mtu anapoanzisha kitu leo, watu huwa wanasubiria ndani ya miezi 6 waone atakuwa amefunga kile kitu ama atakuwa anazidi kusonga mbele. Ndani ya miezi 6 ya, watu watajua tu kwamba hiki ni kitu cha kuweza kukaa ama kilikuwa tu ni moto wa makaratasi. Takwimu zinaonyesha kuwa biashara nyingi hufa kabla hazijafikisha miezi 6. Ukiona kitu umekifanya na kimepita mstari wa miezi 6, uko kwenye barabara ya kuelekea kwenye mafanikio. Kwa sababu takwimu zinaonyesha biashara nyingi hufa kabla hazijafika miezi 6. Si kwa sababu wamiliki hawana bidii, bali kwa sababu wanakosa misingi sahihi ya uendeshaji. Si ati hawana bidii, unapata kwamba wako na bidii, lakini wanakosa misingi ya uendeshaji. Kuwa makini katika haya. Kuwa makini katika haya. Kitu cha kwanza, kutokufanya utafiti wa soko. Kutokufanya utafiti wa soko. Kabla hujaanza kitu, fanya utafiti. Shirika la radio, shirika hili la idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa iko hapa kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. Station nyingi sana za redio hazifanyi hivyo, na ndio maana tukakuja na utofauti huu. Shirika hili la The Cantona Group PLC ya liko hapa kwa sababu ya kuweza kupatia nafasi nzuri sana ya kuweza kujua kwamba kauli mbiu yetu, na ni kauli ambayo ni ya utofauti sana, ya kauli ambayo ni ya utofauti sana, ya media meets moment. Media meets moment. Ya. Ndio kauli tu. Media meets moment. Tuna meet moment yako vipi? Kuna vitu ambavyo tutakuelimisha, kuna vitu ambavyo tutakuja kushuhudia, tunaviona. Tunafika kuna kwamba tuna meet moments. Yeah. Yeah. Sasa ndio vitu ambavyo namna hiyo vinabeba. Yeah. Sasa ukiona bwana yeye anasema kwamba media meets moments. Yeah. And we are here to impact you, to empower you and to inspire you. Sasa asubuhi ya namna hii unapoamka na kuweza kutafakari vile kunakokwenda, kutokufanya utafiti wa soko unasababisha watu wengi sana, biashara mingi kufa. Wengi huanza biashara bila kujua kama kuna wateja wa kutosha, washindani au mahitaji halisi ya bidhaa wanazouza. Matokeo yake, wanauza kitu ambacho watu hawakihitaji au tayari kipo sokoni kwa bei ndogo zaidi. Sasa ukianza kuuza kitu ambacho kiko sokoni kwa bei ya chini, ama unauza kitu ambacho watu hawakihitaji, si utafunga duka? Ya. Kitu cha pili kwamba kutokuwa na mpango wa fedha. Biashara nyingi hufa kwa sababu hazina bajeti. Kuwa na bajeti kwamba unahitaji hiki na kile, ni pesa ngapi, rekodi ya mapato na matumizi, au mpango wa mtiririko wa fedha, cash flow. Lazima uangalie cash flow yake inakaa namna gani. Wanafikiri wanafaidika, kumbe pesa inazunguka tu bila faida halisi. Yuko na biashara ambayo haingizi faida, Pesa inazunguka tu lakini hauoni faida, si hata utafunga hata wewe. Ya. Kitu cha tatu, kutofanya matangazo ya kutosha. Wajasiriamali wengi huanza kimya kimya wakidhani ubora utajitangaza wenyewe. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwekeza katika matangazo. Yaani ndio maana kila wakati mimi hueleza kwamba lete biashara yako hata kama ni ndogo, tuifanyie matangazo, tuirushe hata watu wajue kwamba uko mahali fulani, hata kama ndani ya shimo. Watu watajua kwamba kuna katika shimo fulani nikifika pale na kuna mtu ndampata. Lakini mko na biashara na mtaki kuleta biashara kwa kampuni hii. Mko na biashara na mtaki kuleta kwenye taasisi hii. Mko na biashara na mtaki kuleta kwenye Radio Fortune Africa tukutangazie. Unaona kwamba mimi nimeanza tu biashara. Tumekueleza hata kama ni biashara yako ni ndogo namna gani, hata kama ni ya karanga, na una uwezo wa yaani wewe sio mtu wa kutembea tembea, uko mahali station, lete biashara yako tukutangazie. Unauza nguo, lete hizo nguo, ni biashara yako tukutangazie na duka lako. Unauza ma perfume, lete biashara yako hiyo tukutangazie. Tumefungua milango iko wazi. Lakini wajasiriamali wengi wanaanza tu biashara pasipokuwa na matangazo. Kwenye dunia sasa ambayo inahitaji uweze kutangaza na unaogopa kutangaza ukweli kuhusu biashara yako, hawatanunua. Hata kama bidhaa ni bora zaidi, hawawezi nunua. Wewe unafanya biashara ya kuweza kuwa milionea, unafanya biashara ya kuweza bora tu umeshiba. Biashara hautahangaika kufanya matangazo. Lakini unataka kuwafikia watu wengi. Wewe mjasiriamali, wewe mjasiriamali mdogo, radio iko hapa kwa sababu yako. Uweze kufikia watu wengi sana. Unafikiria Alibaba, unamwona tu Alibaba kwenye mtandao pale, biashara ina Alibaba ni kwa sababu aligundua mbinu ya kuweza kutajirika. Unafikia watu wengi ambapo hata mataifa mengine hujakanyaga unawafikia. Tuko kupeperusha biashara yako. Lakini tutazungumza na tutanyamaza, alafu tutakataa kufuatilia. Kuna wengi ambao watashika ufunuo huu na watatutafuta. Utanikumbuka siku moja. Kuna kitu ambacho kinaitwa kutojitofautisha. Kuna redio nyingi sana duniani, lakini hii ni redio ya kukuimpact, kukuempower na kukuinspire. We have just cut ourselves off. That's a tuko nayo. Watu walikuja na mambo mengine, sisi tuko pale, tutakuimpact, tutakuempower, tutakuinspire. Biashara nyingi zinauza kile kile kwa njia ile ile bila utofauti wowote. Matokeo yake wateja huchagua biashara yenye bei ya chini au jina kubwa zaidi. Ndio maana utapata kampuni fulani hata kama iko na matozo ya juu sana, watu wanapenda hiyo kampuni kwa sababu imejitangaza, imejiweka vizuri. Kitu cha tano, kukosa uvumilivu na mpangilio. Hauwezi kutoboa kwenye biashara ama kwenye hata maono bila kuwa mtu mvumilivu na kuwa na mpangilio. Baada ya miezi michache bila faida kubwa, wengi huanza kukata tamaa na kuacha kwa sababu hawana mpangilio, hawana uvumilivu. Wanasahau kuwa kila biashara inahitaji muda kukua. Hakuna biashara tu itakuwa. Inahitaji muda kutambulika, inahitaji muda kutambulika. Ya? Ndio maana mimi husema hata leo mimi mtu mmoja akifuata Radio Fortune Africa, singependa ati hata mtu mmoja akifuata, najua ni barabara ya kuelekea kukua na wafuasi mamilioni. Ya. Huyo mmoja ndio namshabikia. Kutambulika na kupata wateja wa kudumu kunahitaji uvumilivu mkubwa sana. Kunahitaji mpangilio. Yeah, watu wanaona content yako inakaa namna gani, unachowauzia kinakaa namna gani. Huduma mbovu kwa wateja. Biashara nyingi hazina mawasiliano mazuri na wateja, hawajibu meseji, hawafuatilii maoni, au wanakuwa tu wakorofi. Unapata mtu ni mkorofi na wewe ni mfanyabiashara alafu unakuwa mkorofi. Yeah. Au toi mawasiliano yako ni mabaya. Wateja hawarudi, na bila wateja wa kurudi biashara itakufa. Biashara itakufa. Kitu cha mwisho, kutojifunza, kutokujifunza au kubadilika. Nilikueleza kwamba hakuna kitu haushi dunia hii pasipokuwa na mabadiliko. Hakuna. Maisha haya ni mabadiliko. So, lakini baadhi ya wafanyabiashara hubaki pale pale. Nokia ilikuwa kampuni kubwa sana, Lakini walikataa kuingia kwa smartphone, wakabakia na tururu huko mulika mwizi. Nokia 3310 sijui ngapi, 32 sijui ngapi. Nokia ilikuwa simu nzuri sana. Walipokataa kutoka kwenye tururu waingie kwenye smartphone, hivyo ndio kulienda. Walienda wakiendanga. Walienda wakiendanga. Na ilikuwa ni simu nzuri. Mimi niliitumia wakati ule. Nokia, wakati ambapo simu zinakuja, watu walikuwa wanauza mashamba kununua simu. Mtu anauza chochote anunue simu. Na laini kupata ilikuwa ni ngumu sana. So wanainuka. Hawaendi na teknolojia. Usipoenda na teknolojia, mitandao ya kijamii ndio hii. Ndio maana nilisema siku nyingine hapa hivi utanikumbuka. Wewe kwa uweze kuitisha baba yako shamba kupatia. Wakati ambapo baba yako pia yeye alipata shamba kadogo sana kutoka kwa babu yako. Babu yako sasa alipata kadogo. Sasa hamna mahali ambapo mnaweza jenga. Bado unazidi na wewe mzee, nataka mahali pa kujenga. Na anashindwa unamuuliza swali gani? Wakati ambapo uko na shamba la kisasa, uko na mtandao. Unatembea na shamba la kisasa. Unaweka kazi yako ni kupiga tu picha za uchi na kuweka pale. Badala ujue kwamba ni kitu kipi unaweza kifanya cha kuweza kuletea tija kwa kizazi hiki. Shamba ni mtandao. Unatembea na ofisi ni shamba la kisasa, bado unagonga kwenye milango za watu, nataka kazi kwenye makampuni za watu, unahangaika. Uko na umebeba kwenye pochi lako, wengine mpaka wako na iPad. Hiyo iPad ukiangalia haimletei chochote, inakula vocha yake usiku na mchana. Mabadiliko ya tabia na wateja. Angalia mabadiliko ya tabia na wateja. Ni jambo lipi ambalo bado unahitaji usimamizi kati ya haya ambayo nimekutajia? Mimi ningependa tu niandikie tu kwa Radio Fortune Africa. Email yetu ni radiofortuneafrica@gmail.com. Niandikie pale barua pepe. Zungumza nami. Ya? Niandikie kwa sababu natumia muda wangu mwingi sana kutafuta vile naweza kusaidia. Sababu ni purpose ambayo nimeletwa kufanya, kwamba ninataka nione kwamba maboma nyingi sana zibadilike. Watu wana potential kubwa sana, wanalalia potential, alafu unaamka unaanza kuhangaika kusema kwa unatafuta kazi wakati ambapo una potential kubwa sana. Yeah. Unajua wakati mwingine watu wanafanya vitu hadi unashindwa kwa sijui utachukua kiboko wapige, lakini unasema bwana hapana, huwezi piga mtu. Unamshauri alafu unamwachia nafasi ya kuchagua barabara atakayopenda kwenda. Na hilo ndilo bao la asubuhi. Asubuhi.